Tuheshimiane. Kwa sababu kwanza tumeshajifunza jamani, sijui wengine huwa wanajifunzaga kitu gani, vingine wanaviacha. Tumeshajifunza nchi hii. Dr. Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa naye bungeni. Tulikuwa naye wapi? Bungeni. Na kuna watu yani bungeni alikuwa akisimama tu na yeye anataka asimame, abishane, akiweza. Tena kuna wengine hadi walikuwa na pengine si kutumia lugha ya matusi, lakini ile tu yani fedheha. Leo ni nani? CCM oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais wa nchi hii. Sasa wewe pita huku mara hujamuona, mara umwamki, leo ni rais wa nchi hii. Sasa wewe unataka kupita huku, kupita kushoto, ndio rais na nchi hii na rais mmoja na Chama cha Mapinduzi kina mwenyekiti mmoja na Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mwenyekiti. Sasa wewe leo pita pita huku, pita pita huku. Wenzio wanafanya hiki, we kazi yako moja tu kubeza wanachofanya wenzio. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Na tuheshimiane katika ngazi zote. Leo sio siku ya kuzungumza menginewe yaliyoko huko mtaani. Leo ni siku ya furaha. CCM oye! Maana kuna watu ni kiwanda cha maneno. Yaani yeye amejitengeneza, yeye ndio kiwanda cha kuzalisha maneno, kiwanda cha kuzalisha majungu kuhusu wenzie. Sasa CCM oye! CCM oye! Usimfanyie ubaya mtu ambaye hana ubaya nawe. Usimfanyie hila mtu asiye na hila nawe. CCM oye! Bahati nzuri sana ni kwamba pamoja na mambo mengine Mwenyezi Mungu ametujalia wana Mbeya mjini tumepata mbunge huwa na maneno machache sana. Kwa hivyo wewe utasema, utazunguka, utajipinda, utafanya nini, mbunge ni mmoja. Kwa kipindi hiki mbunge ni huyu. Uchaguzi 2025 karibu.